Bila shaka ni kondakta yule baba yetu Magu. Hawa vijana nao Magufuli, Magufuli. Tukipita hiyo Terminal 2 sasa bila shaka tunaelekea Terminal 1 huko. Watu wamejazana, watu wamejaa sana nje ya uwanja huu. Nafikiri wengine ni kutoka huko Pugu, hata Kisarawe huko Gongo la Mboto. Jembe letu tumempoteza, inasikika sauti hiyo. Ndio enda kuweka mtandio mama yule. Daddy of TZ is dead, limeandika moja bango pale, Daddy of TZ is dead. Ndivyo nisome kilichoandikwa. Bila shaka tukitafsiri, baba wa Tanzania amefariki. Huwezi kuamini hilo, lakini ndicho kinachoonekana, taswira ya Tanzania katika ulimwengu wa mataifa mbalimbali. Magufuli ndiyo alikuwa rais kipenzi cha watu kweli kweli, imedhihirika leo hii. Kelele, vilio, nyimbo zikisikika hapa. Sasa tukiingia karibu katika uwanja huu wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 1, tukielekea hapa, watu ni wengi zaidi. Angalia mwenyewe, shuhudia, nasikia wanachokisema. Huwezi kuzuia hisia za watu, ndicho unachokisikia na kukiona. Ameweka fulana chini huku akibusu na kisha anaondoka. Mama naye amejitokeza hapa kuweka kitambaa. Haya, gari hiyo lipite kukanyaga, huku askari nao wakiendelea kutoa maelekezo yao hapa, watoto wadogo pamoja na wazazi ama walezi wao wakiwa pembeni hapa kidogo. Kuna muda inabidi unyamaze tu, ushuhudie mwenyewe, ni kuache ushuhudie, nasi vile vile hisia zikituzidi hivyo, lakini bila shaka umeweza kuona na kusikia hapa hiki ambacho kikisikika. Ndivyo ambavyo tunamaliza safari yake Dr. John Pombe Magufuli kumwaga kutoka katika uwanja wa Uhuru, na sasa tukiingia katika uwanja huu wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 1 sasa hivi hapa tukiingia, wananchi hao nao pembeni wakijitokeza kwa kiasi chao. Sasa inabidi maelekezo yaanze kutoka hapa. Askari akisema hataki kuingia mtu ndani humo, sije watu wakaingia ndani humo Terminal 1, watu wakajaa katika uwanja wa ndege. Bila shaka taratibu nyingine zikiendelea kufanyika hivyo. Naamini wana Dar es Salaam ni waelewa.
Na kufuata taratibu. Wameshachiwa nafasi ya kutosha kuaga. Jembe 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 bado ikiendelea kusikika hapa.
Magufuli! Magufuli!
Ni kipi unakumbuka kwa Magufuli?
Kajenga mfugale huyo.
Kajenga Mfugale.
Mtetezi wa wanyonge.
Wewe amekutetea nini katika maisha yako?
Mimi mfanya biashara mdogo kanitetea.
Huyu ni mfanya biashara mdogo akisema akatetewa. Unamkumbuka vipi Magufuli wewe?
Kwa mambo aliyofanya, amefanya mambo mazuri sana Tanzania hii.
Mambo gani hayo? Tanzania hii. Umetoka wapi wewe?
Mimi nimetoka hapo Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Ukaamua kuunganisha. Sawa, sasa bila shaka ungeishia hapa ndani umeweze kuingia. Ndio vijana hawa wakieleza hisia zao namna gani wakimwelezea Dr. John Pombe Magufuli. Tayari viongozi mbalimbali wa jeshi hapa wakiwa wamefika hapa nje hii eneo hili, wananchi bila shaka watazuiwa hapa, wakiachiwa ndani hii itakuwa ni shida hivi, wakiita jeshi jeshi jeshi, lakini bahati nzuri wanajeshi wenyewe wapo hapa, kwa hiyo bila shaka wataweza kutulizwa. Kwa heri Magufuli, wana Dar es Salaam wanaishia nje hao, wamekuaga kuanzia jana mpaka leo hii nje ya uwanja huu Terminal 1. Tukiingia hapa uwanja huu wa ndege, watu wameeleza hisia zao, wameonyesha hisia zao. Hii ndio Dar es Salaam ya Magufuli, ndio Dar es Salaam ya Magufuli. Asante sana wana Dar es Salaam kwa kuonyesha ushirikiano wa hali ya juu, kwa sababu wangeingia ndani hapa ingekuwa ni shida, lakini maskari hao wakifanya kazi yao hii. Ndio sasa tukiingia ndani kwa utulivu na utulivu umetawala sana humu ndani. Utulivu ukiwa umetawala sana humu ndani.